Naam, mtazamaji, kwingineko ni kwamba viongozi wanawake wamepongeza Rais William Ruto kwa kumpendekeza Soipan Tuya kuwa waziri wa ulinzi.
Na katika kaunti ya Nakuru, makundi ya kijamii yamepinga uamuzi wa Rais William Ruto wa kuwajumuisha mawaziri sita waliotimuliwa kwenye baraza jipya la mawaziri.
Kwa mujibu wa makundi hayo, mawaziri hao sita walitimuliwa kutokana na utendakazi duni na hivyo basi hawafai kurejeshwa kwenye nyadhifa hizo.
Muungano wa viongozi wa wanawake umempongeza Rais William Ruto kwa kumpendekeza Soipan Tuya kuwa waziri wa ulinzi. Viongozi hao wanasema stakabadhi za kitaaluma za Tuya zinamfanya kuwa mtu anayefaa zaidi kusimamia wizara hiyo.
As women from the Maa community, we assembled here, number one, to sincerely thank His Excellency the President for this appointment. We know Soipan was in the cabinet that was there before, and she has been reappointed again.
Personally know Honorable Soipan Tuya. We have seen her school, we have seen her excel, both in non-government and in government appointments. She is an elected leader spanning to 10 years, and she has held different positions.
Sophie, you cannot be double standard.
Ufaafu wa mawaziri ambao awali walifutwa kazi na kisha kuteuliwa tena umepokelewa na hisia tofauti. Makundi ya kijamii katika kaunti ya Nakuru yanasisitiza kuwa kufutwa kwao kazi kwa mara ya kwanza kulidhihirisha hawakufaulu kwenye majukumu yao.
And having seen what the opposition has done yesterday by giving out the party deputy party leaders from ODM party, the chairperson of ODM party, and the minority leader in the parliament who comes from the ODM party joining government today in the position of cabinet secretaries is undermining the role of accountability within government.
Katika kaunti ya Mombasa, wakazi wamepongeza uteuzi wa aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho kuwa waziri wa madini na uchumi wa bahari. Wakiongozwa na Omar Sharif, wenyeji walimshukuru rais kwa uteuzi huo, wakisisitiza kwamba ana uwezo wa kutekeleza jukumu lake jipya.
Sisi tuko hapa leo tumpongeza Rais Ruto kwa kuweza kumchagua kijana wetu Hassan Ali Joho. Hii ni furaha ya mpwani.
Na sisi ndani ya pwani na hii blue economy na hii mining ambayo amempatia kijana wetu, aangalia atakachokifanya. Kabla Joho apewe CS, wavuvi tunamtambua.
Na huko Ugunja, wakazi walisherehekea uteuzi wa Opiyo Wandayi katika baraza la mawaziri. Wakazi hawa wanasema anaweza kutekeleza jukumu hilo.
Nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto kwa kuteua Mheshimiwa Wandayi kuwa waziri wa kawi. Tumeshukuru sana kwa maana Wandayi ni mchapakazi.
Wakati huo huo, maandamano yalishuhudiwa eneo la Mlindi baada ya wafuasi wa viongozi wa UDA kupinga uteuzi wa mawaziri, kwani Aisha Jumwa hakujumuishwa. Walitaja hatua ya kumfuta kazi Jumwa kuwa isiyo ya haki, ikizingatiwa alichangia pakubwa kukipigia debe chama tawala katika eneo hilo ambalo lilikuwa ngome ya ODM.
Wamama wa Kilifi County tunalia, tunalia kabisa kwa sababu mama wetu ambaye hakuna nafasi yoyote ameweza kupewa. Mheshimiwa Ruto, tumesimama na wewe kwa kidede, kwa upa, kufa na kupona.
Alipotolewa ODM kwa kuwa amesimama na wewe Mheshimiwa Ruto, hajawahi kukuasi siku hata moja. Amekuwa na wewe, amepiga kampeni, ametusiwa na wanasiasa wengi kutoka ODM kwa sababu kusimama na wewe Mheshimiwa Rais.
Katika kaunti ya Kisumu, wafuasi wa vyama vya ODM na UDA wamempongeza Rais William Ruto kwa kuungana na kinara wa upinzani Raila Odinga kufuatia uteuzi wa baraza jipya la mawaziri wakiongozwa na naibu gavana wa Kisumu Daktari Matthew Owili. Wakazi hao hata hivyo wanataka masuala yaliyoibuliwa na vijana kushughulikiwa ili kuhakikisha kuna umoja na udhabiti humu nchini.
And we are hoping that the recent cabinet appointments will not gag the young people, because they have serious, serious issues that may need to be addressed by the leadership of this country.
We want to stand with the rest of Kenyans in appreciating the president for having nominated CPA John Mbadi and Honorable Opiyo Wandayi. These are people we've worked with before.
These are people we know very well. These are people who have a lot of integrity.
Wameshikana. Si Raila ako ndani ya serikali saa hizi? Eh? Si Arap Mibe yako ndani ya serikali? So wamesalama na Ruto. Si Joho ako ndani? Mudavadi ako ndani, si ndio? Ile timu ya Pentagon imeshika.
Khalid Abdullahi, Darubini.